Ukiangalia madhabahuni kuna rangi ya moto, rangi inayotandikwa wakati wa kuanza kwa kanisa, rangi inayowaingiza watumishi wa Mungu kazini. Kwa maana yake ni nini? Vitambaa kwamba vinatandikwa tu. Nafikiri tulisoma kipaimara. Kwa leo tukumbushane. Hii rangi nyekundu hii maana yake kwetu sisi inatuingiza kazini kiimani, inatukumbusha kiimani juu ya kusimama kutetea imani ya Kikristo, kutetea maisha ya Kikristo, kutetea mahali popote tulipo, kulitetea jina la Yesu. Jana tulipokea ama tulikumbuka kumpokea Mwokozi wa ulimwengu, Mwokozi ambaye hana ubaguzi, amezaliwa kwa ajili ya ulimwengu. Na ndio maana jana hata taifa amepamba mahali pake. Muulize maana ya mapambo. Wakati mwingine anakwambia mimi nimepamba tu, lakini sisi hatupambi tu. Na sisi hatupambi sana kwa mambo ya nje. Wakristo wote hapa kila mmoja chumbani kwake ana kioo, wengine mpaka masebuleni. Kile kioo ukijiangalia katika kile kioo unajiona nje. Hakuna kioo cha hapa duniani kinachoonyesha mambo ya huku ndani. Haleluya! Hakuna kioo. Na hata ukiagiza kioo nje ya nchi, sasa hivi najua tumeendelea, tunaagiza vitu nje ya nchi. Haleluya wa Kristo. Lakini huwezi kuagiza kioo kinachoweza kumulika mambo ya huku ndani. Kioo kimulikacho mambo ya huku ndani ni Yesu Kristo tuliyekumbuka kuzaliwa kwake jana. Yesu Kristo mfalme wa wafalme. Yesu Kristo kuhani wa makuhani. Yesu Kristo mshauri wa ajabu. Yesu Kristo mkuu wa mambo yetu yote. Kazi yetu ni nini? Kwa nini leo tunawekewa rangi nyekundu madhabahuni? Kazi yetu ni kuanza kumulika imani zetu. Tunaingizwa, tunasimikwa leo kutunza kitakatifu kilichozaliwa katika mioyo yetu. Tusikisongesonge, tukitunze, kikue. Yesu Kristo akuwe ndani ya maisha yetu salama. Yesu Kristo asiachwe mahali. Tusiende maofisini Yesu Kristo tukamwacha nje, tukaingia